Nilivyosikia kelele
Usipandishe mdomoni lakini acha hapa.
nikawa nimetoka ndani kuangalia kuna shida gani, labda wameona kitu huko darasani kimewashtua. Kwa hiyo nilivyotoka nje nikaangaliana na moto kwenye bweni lingine ambalo limeangaliana na la kwangu. Kwa hiyo sasa wakawa wameshakimbia na wavulana wameshafika pale, nikachukua funguo kukimbia kufungua lile bweni, wakabeba vifaa vya kuzima moto, nikawa nawahamasisha kubeba mchanga, wakaleta mchanga, tukawa tunajaribu kuzima, lakini moto ukatushinda nguvu. Tukajaribu kupambana kupiga simu kuweza kupata msaada kwenye vyombo husika. Kwa hiyo walivyopatikana wakatuambia wanakuja, tukaendelea kusubiri, moto ukaendelea kuwaka. Kwa hiyo tukaweza kunusuru mabweni ya chini, kutoa magodoro ya wanafunzi na bweni lingine ambalo limeangaliana na hilo lililoungua. Wengine wakawa wanazimia, kwa hiyo tukakusanya waliozimia tukawaweka sehemu moja. Magari yaliyokuwepo yakatoa msaada wa kupeleka wanafunzi hospitali. Wengine tumebaki nao hapa, wakatupigia simu kule hospitali kwamba wanakuja huku, wanafunzi wengine wasiondoke hapa. Kwa hiyo gari limekuja hapa, wakaweza kutoa msaada hapa, wanafunzi wanaendelea vizuri.
Kwa jina naitwa Angel Mlokozi. Kwa sasa hivi najisikia vizuri, lakini before nilikuwa nahisi kama nimepata mshtuko fulani hivi because after seeing what I've never seen. Ni kama ni kitu ambacho sijawahi kuona maishani, no. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa ninaendelea vizuri, kila mtu yuko salama, tunamshukuru Mungu. Ni mali tu wanafunzi ndio tumeungua, lakini kila mtu kwa sasa yuko vizuri, yuko salama, hakuna aliyeumia, hakuna aliyeungua, sote tunamshukuru Mungu. Tulikuwa darasani muda mapumziko ya kawaida tu. Ikifika mida ya saa 3 natoka nje kwa ajili ya mapumziko. Sasa muda huo huo muda ambao tulibidi turudi darasani ndio tukio la moto likatokea. Watu walikuwa madarasani, bahati nzuri hakuna mtu aliyekuwa bwenini, ndio maana hakuna mtu aliyedhurika kwa kuungua, bali tu mali za wanafunzi zimepata matatizo.
Tukasikia sauti ya moto, ndo tukaja huku kukimbia, tukakuta ushashika nanili domu la kwanza. Kwa hiyo ile tunaokoa ukashika domu la pili. Tumeokoa za, yani si ni gorofa, tumeokoa za chini, za juu zote zimeteketea. Tumechelewa, tumekuta mabweni ya juu yote yameteketea, mali zote zimeungua, lakini ya chini ndo tumeokoa.